Hapa leo una nafasi ya kutoa maelekezo kwamba sijui mpaka umepitia wapi, sijui umeanzia wapi, kwamba mpaka wangu mimi naujua kuanzia pale mpaka hapa na mwisho wake naujua. Sasa wewe unachoongea kingine kipi? Kipi unachoongea wewe? Na mtu mimi najulikana kabisa kutoka hapa hadi hapa. Nini unachoongea wewe?
Ndugu yangu, mbona umebadilika kiasi hicho? Eh? Yaani kama sio wewe nilokuuzia ile eneo?
Hapa hakuna mabadiliko, hakuna nini issue kwamba ni mpaka. Na tunazungumzia hapa mpaka kwamba mimi kwangu kutoka pale mpaka hapa. Sasa wewe unasema mabadiliko gani sasa tunazungumzia mpaka hapa? Kuna mabadiliko gani?
Ah, sasa nishaelewa. Kumbe wewe umejivisha tu ngozi ya kondoo, kumbe wewe ni chui eh?
Kwa hiyo mimi ni kondoo eh? Ukaamua kwamba kuweka masufuria yako, kuweka moto wako na kuni wako vizuri umeweka pale kusudi unipike mimi supu unile, si ndio? Sasa dada umekosea. Mimi ni chui. Leo chui yuko uwanjani hapa. Pati hata nafasi ya kuosha moto hapa na kupika mambo yako. Mimi ndio nakwambia sasa. Sababu mimi nimeshakwambia tangia mwanzo, huku kote kwangu, huku kote kwangu. Unataka kuleta kelele kelele zingine za nini sasa? Yaani una kelele sio lazima. Kwa sababu vitu vinajulikana kabisa kwamba mpaka unatoka huku mpaka huku. Wenyewe kwenye maana yake nini unachotaka? Lakini sijui ni nani mambo yao. Ndio tuendelee na mambo yetu bwana huku. Hakikisha huku ukuta wote unaenda vizuri mpaka kule mwisho.
Yule mama anaondoa mguu pale, haijapita hata dakika 25, hata nukta haijazidi. Yule jamaa anarudi. Ananiambia, "Oh, mzee wangu, mimi unataka unisaidie. Tena nakutegemea, sio nakutegemea tu. Mimi nataka nikupe kazi." Nikamwambia basi hapa umefika. Hapa umefika. Wala hakuna shaka.
Mzee Mali ya Tabu, mbona unafunua sufuria na kufunika?
Na.
Weka mambo hadharani, umetumwaje? Sio unazunguka zunguka tu.
Unajua katibu, tatizo la mzee wetu Maliatabu, yaani jambo la kulifikisha tu hivi lazima azunguke na hau misemo sijui nini, ili mradi tu tuchelewe. Sasa tatizo langu kitu kimoja, mzee Maliatabu, mimi huwa nanishangaza sehemu moja. Kuna mambo mengi yanatokea hapa madogo madogo, hatukuoni kuwa mbele mbele, lakini linapokuja dili kama hili, yeye unaambiwa sasa ndo unamuona mpaka masharubu yamesimama. Sasa mzee wangu, angalizo langu, maana huyo mtu unadili naye wewe, sisi hatumjui kazi yake, na wakati tuliokuwa nao sio huyo mheshimiwa mwenyewe wenye nchi hataki masiara sasa hivi, yani anasafisha kila sehemu. Sasa anafanya kazi gani? Maana isije hapa tukasikia tena mambo ya kupigana bangili hapa.
Oh.
Maana we cheka tu.
Sasa viongozi wangu, mimi ninazeekea humu kwenye jukumu hili la ujumbe. Huu mwaka wangapi sasa?
Mzee wangu, tatizo sio miaka mingapi, zama hizi sio zile za kwenu. Hizo zama unazosema wewe toka babangu mimi mwenyekiti.
Mimi ninapolipata jambo nalichunguza chini juu kwa umakini sana. Sasa nikwambieni, yule bwana ni mfanyabiashara mkubwa sana wa kuuza mbao au muuza mbao yule bwana.
Aha.
Na pia anauza vifaa vya ujenzi kwa jumla. Mimi sina shaka naye, sijui nyie.
Mimi nadhani katibu, kwa vile yeye ametuthibitishia kazi yake, katibu tusilaze damu. Ili jambo mimi naona limekwisha. Dunia hii.
Ujue ndio maana uongozi wa juu serikalini umeamua kutupa nafasi sisi wanawake. Sawa? Lengo ni kuondoa shaka katika kupigania haki zetu pamoja na fursa. Sawa? Mimi nikutoe hofu kabisa. Mimi ni mwakilishi wenu katika mtaa na nipo hapa kwa ajili ya kukuwakilisha wewe mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo hakuna kitachoharibika, ondoa wasiwasi kabisa. Sawa mamangu?
Mimi ukokote sina hata shaka. Uwe unawakilisha wenzangu au unatuwakilisha sisi, unaniwakilisha mimi, sina shaka. Shaka yangu kubwa na huu uwakilishi wako. Na uona kama wa madoa madoa kama chui.
Umeona? Hata mimi kule nyuma ameniita mimi chui. Sasa yeye sijui binadamu kamili nani.
Sisemi na wewe Beka.
Wewe si umeniita michui? Si uliniita michui?
Sisemi na wewe Beka.
Ah, wewe mwanzo uliniita michui. Au wewe si uliniita michui?
Tuheshimiane, sisemi na wewe. Sisemi na wewe.
Ah, wewe uliniita michui.
Wewe mama,
Kwani wewe hujaniita michui?
Sisemi na wewe.
ngoja,
Chui huyo.
Hujaniita michui.
bwana, ngoja
Si umeniita michui?
Usichanganye
bwana, ngoja,
Wewe
mimi wewe.
ngoja kwanza.
sasa binadamu kamili yupi kwako?
Jamani, jamani.
Nenda zako huko.
Yaani unakuwa na maneno maneno tu bwana hata msingi.
Hebu kwanza ngojeni jamani. Jamaa, huu sio uwanja wa vita jamani. Tulieni. Sheria itafuata mkondo wake, mna wasiwasi gani? Hebu tulieni kwanza. Jamani.
Samanini sana. Mkae mkijua kwamba sisi tupo hapa kwa sababu sisi ndo watu wa serikali. Na tumekuja hapa kusuluhisha hili tatizo, hatutaki malumbano haya. Sasa mnaanza kugombana mbele yetu.
Eh? Mnatuchukuliaje sisi? Ninachotaka kufahamu. Beka, wewe mpaka wako mwisho wapi?
Mimi
Nini bwana?
mpaka wangu mwisho hapa hapa. Hapa mimi ndio kwangu hapa, kuanzia pale mpaka hapa. Kote huku kote huku huku. Kote mpaka kule mimi ndio mpaka wangu huu. Huu ndio mpaka wangu.
Ehe. Na wewe Biti Kibole mpaka wako uko wapi?
Kutoka hapa kwenda huku ndo kwako. Hapa kwenda huku ni kwangu mimi. Huu ndo mpaka.
Sasa yeye anasema mimi sasa wewe unafikiri mimi mwisho kwangu hapa?
Siongei na wewe Beka. Kuna mwenyekiti, tatizo ni nini?
Samahani. Jamani, nimesema mimi ndo mwenyekiti na ndo natakiwa niwe mzungumzaji.
Sawa.
Sasa nyinyi mnaongea nini?
Sawa.
Eh?
Sawa.
Basi ilikuwa na haja kutuita sisi, mngemalizana wenyewe. Sasa mmetuita sisi kwa kazi gani? Sikilizeni. Hapa ninachoona mwamba ngoma uvutia kwake. Huyo anasema mwisho hapa, wewe unasema mwisho pale. Kwa hiyo mpaka sasa sisi hatujui nani mkweli nani muongo. Ninachoomba kumuuliza shahidi wa mwisho. Mzee Maliatabu, wewe ulikuwepo wakati eneo hili linauzwa toka awali.
Naam bwana.
Sasa nachotaka uniambie mpaka sahihi wa hili eneo uko wapi?
Oh, kwa. Yako wapi?
Basi tumefunga shauri. Shauri limekwisha.
Tumemaliza. Shamaliza.
Kwa sababu mzee Maliatabu ndo alikuwa ni shahidi. Na mpaka wa Beka mwisho ni pale. Na yeye ameenda kutoa ushahidi pale, na maana toka mwanzo yeye ndo alilisimamia hili.
Kote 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 mimi kwangu.
Sasa nimefunga shauri, sitaki mjadala.
Kote.
Sawa. Hilo shauri linafungwa juu juu tu, sielewi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi, ngoja kwanza mwenyekiti, sielewi kitu kimoja.
Samahani. Uelewi nini?
Mimi na akili zangu timamu. Tumeuza hapa kwa mauziano na makabidhiano. Umenielewa? Sasa yule mzee ndiye aliyepima. Umenielewa? Hebu mzee Maliatabu, rudi kwenye kumbukumbu zako. Alafu uanze kupiga hatua mpaka hapo unaposema kama panatimia hizo hatua 25.
Mama, naomba unielewe. Sisi tumekuja hapa tumeacha majukumu. Kule kuna watu kibao wanatusubiri sisi. Hatuna muda wa kupoteza hapa. Na wala hatujaja hapa sisi kutaka kujua kwamba sijui miguu 25, sijui miguu huu mrefu, huu mfupi. Tulichotaka kujua mpaka sahihi uko wapi?
Wow.
Wewe Beka akasema pale. Yule mzee Maliatabu ndo mjumbe. Mimi mwenyewe nimeingia katika wenyekiti nimemkuta huyu mjumbe wa siku nyingi anasema mwisho pale. Wewe tena unapinga? Eh? Unapinga kweli na hili? Kwa wote sisi hapa wanatudharau. Beka, huyu mama ana matatizo.
Sana, sana.
Sasa hili swala mimi nasema iwe mwanzo na mwisho kufika ofisini kwetu. Ila nachoomba, chukua kama una tofali, una sijui nini, weka mpaka wako, nyoosha, tumalizane.
Shamaliza.
Katibu, huyu mama ana matatizo, wa kumwangalia sana huyu.
Shamaliza. Tunashukuru jamaa.
Jamani, asanteni.
Jamaa tunashukuru sana.
Mimi nasema asanteni.
Una nini tena?
Sina lolote. Ila ninachoomba, naomba mniazime masikio yenu na akili zenu. Umeelewa? Mlichoamua ni kizuri tu.
Si tumemaliza.
Mimi niko roho safi. Mwenyekiti, mimi nina matatizo umesema. Sasa naomba unisikilize basi. Naweza nikaja ofisini kwako kwa labda tatizo lingine lolote. Kama na tatizo lingine, nisikilize, mimi si mwananchi wako.
Hili jengine.
Sasa naomba hili nilizungumze.
Sasa wote ushamaliza, unataka kuzungumza nini?
Beka, siongei na wewe.
Basi, haya, ongea, ongea, ongea.
Mbona una kimbelembele sana wewe?
Ongea, si nimekuruhusu? Eh?
Biti Kibole, zungumza.
Ongea.
Wanapoongea watu wengine mmenyamaza kimya.
Si nimekuruhusu?
Mimi hata kama sina akili, tahira, vyovyote mnavyojisikia sawa, lakini nisikilizeni binadamu mimi.
Nimekuruhusu sijakuruhusu? Ongea basi. Haya, ongea.
Naomba mnisikilize.
Ongea.
Ninachosema nyinyi mmesema huyu pale ndo amesema kwake, na mimi nakubaliana na wewe Beka. Sawa? Popote pale unapoona, sio hapo tu. Hata huo mwembe sijui ni mkorosho utoe, weka iwe ndo alama yako. Weka ukuta, weka alama yoyote inayokuthibitishia wewe hapo ndo kwako. Umenielewa? Sijui umenielewa vizuri. Kwa sababu mimi ninachosema, lakini kaa ujue hakuna kaburi linalofika hata futi 10 kwa 10. Uwe umezikwa kwa sanduku, iwe umezikwa kwa mwanandani, 10 kwa 10 futi haifiki. Mgawaji wa haki yupo huko, atakugaia eneo bila kupunja hata nukta moja, atakugaia vizuri tu. Sawa baba? Kwa hiyo mimi ninachosema, weka ukuta wako, Vizuri tu, mimi siwezi kugombea kitu hapa katika hii dunia, siwezi kugombea ardhi hata siku moja. Na nyinyi mliokasimu madaraka ya kugawa haki alafu mnatenda ndivyo sivyo, mkapewa pesa mkala na familia zenu, eleweni mmekula kaa la moto. Naomba kuanzia kesho kwenye ofisi zenu, kama mlikuwa mnakula mishikaki ya kuku, mishikaki ya samaki, mishikaki ya nyama, mkashushia na soda baridi, sijui na juisi baridi, Kuanzia kesho kwenye ofisi zenu, hebu anzeni kwanza kula makaa ya moto. Vinywa vyenu na matumbo yenu yaanze kuzoea. Kwa sababu mimi binafsi siwezi kuinunua haki kwenye hii dunia, siwezi kununua haki hata siku moja, kwa sababu hapa niliposimama nimepewa haki na Mwenyezi Mungu peke yake, si kitu kingine. Au wenzangu nyinyi mmenunua haki hii ya kusimama hata hapa? Mmenunua?